Ngoja.
Hapana, hapana, hapana Raf.
Hapana. Mimi sisi
Sasa Karo, hii ndio umeleta.
Mimi sifurahi nikiona mtu
Sikiza.
Karo, hii
Sasa
Najua mumeniita nifanye kazi. Eh?
Hapana, hapana, hapana.
Mumeniita nifanye kazi alafu mnataka kufanya kazi na mkono yenu.
Wewe.
Usiingie, kaa chini.
Bado mtoe, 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 mtoe. Masaa mbaya. Bas. Nini tena?
Tulia.
Utakufanya nini?
Tulia.
Ah, haiwezekani.
Lia, lia,
Haiwezekani.
Lia, tena Maliza.
Msifanye ujinga. Msifanye ujinga.
Kaa mzuri, kaa mzuri, kaa mzuri.
Acha kunitoa nguo.
Kaa mzuri.
So DCI, officer, na huko ni tu igoro.
Kwa ule mama mliniambia.
Eh, huyo mama huyo. Please, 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 tunaomba this time. Manze, tunakuaminia wewe. Tumekuwa kuna wenye tunaletanga huku wanamshika alafu wanamwachilia. So wewe tafadhali, tumekutoa mbali, unajua chenye tunafanya. Utusaidie tu tuweze kupata huyo mama. Sisi tunataka tu tumalizane na yeye.
Unajua hiyo ni kazi yangu nafanya, so unajua niliapa kutumikia Wakenya wote.
Eh. Yeah.
Lakini alafu unajua sijabeba mafuta na kibiriti ya bure.
Sawa guys, hii ni mafuta, si mafuta ya kupikia, ni mafuta ya ni petroli.
Sasa ni kwake.
Hapa ndo kwake. Hii ndio nyumba wanafanyaga hizo vitu zao.
Hatujafungwa.
Haijafungwa? Fungua. Kuna giza.
Mimi naanza tu. Ako wapi?
Nani?
Kai.
Mnataka nani?
Huyu ni nani?
Na nyinyi wakina nani?
Umetoka wapi wewe?
Unafanya nini hapa?
Na nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
Okay, mama, tulia kwanza.
Ngoja kwanza. Hizi nguo unapaki ya nini?
Hizi nguo napelekea beshte yangu ako kwangu. Kwani shida yenu? Kwanza nyinyi wakina nani kwanza?
Beshte mgani?
Mama Eric.
Hebu sasa songa.
Ati Mama Eric?
Eh.
So wewe ndio umekuwa ukificha Mama Eric?
Ati nimemficha kivipi?
So wewe pia ni mhalifu, si ndio?
Mimi si mhalifu. Huyo ni rafiki yangu alikuja kwangu.
Rafiki yako aje?
alifungua mlango.
Ako wapi? Ako wapi? Ama umemficha huko ndani?
Hayuko.
Ngojeni kwanza.
Huyu ni mhalifu, si ndio?
Hayuko.
Toa huyo mama, toa huyo mama, toa huyo mama. Tunataka huyo mama.
Umemficha wapi?
Ngoja, hatuwezi mtoa hivyo.
Ha?
Amenituma nimletee nguo ya kuchenja, aliniambia mlango imefungwa. Nimekuja nimefungua. Kwani shida iko wapi? Na nyinyi wakina nani?
Mlango imefungwa aje?
Huyu ni mmoja wao.
Mbona ajitokeze?
Aliniambia caretaker amefunga mlango, mimi ndio nimefungua.
Sasa ngoja, ngoja.
So wewe ndio unaficha wahalifu, si ndio?
Sifichi wahalifu, ako kwangu na one week.
Unajua mnafaa mujiulize.
Shida yenu ni gani?
Ngoja. Ngoja kwanza. Huwezi choma nyumba yenyewe.
Hapana, hapana ofisa.
Ngojeni, ngojeni. Juu mkiharakisha tumchome, mtapata wapi mwenye nyumba?
Kwanza hii nyumba inafaa ichomwe.
Huyu anajua penye yako. Huyu ni mmoja wao.
Anajua.
Sijakataa, lakini amenituma nimpatie nguo ya kuchange ndio nimekujia.
Mama,
Kwani shida yenu ni gani?
sikia mama, sikia mama, sikia. Mimi ni afisa wa polisi.
Wewe ni afisa.
Nimekuja hapa, kuna uchunguzi tunafanya.
Uchunguzi wa nini tena?
Na huyu mama kuna kesi mingi sana ina involve na yeye.
Kesi kama gani? Mimi sina rada.
So we maswali nitakuuliza ujibu, ama we tena uende ndani. Unajua
Ona uharakishe bana.
Eh, mimi siwezi enda na mimi nitaenda ndani kiaje
Unajua hasira niko nayo.
Unajua hapa, sikiza, hapa ni crime scene.
ofisa?
Sasa kumepatikana kwa crime scene.
Tutakunyoa hizi rasta zako we.
Unaona?
Aha.
So you are being involved with it. Uko kwa hiyo
Sasa mimi naingia kwa ngori yenye sitambui.
makosa.
Ngori gani? Wakati unaishi na mhalifu kwa
So
Anajifanya.
nyumba.
sikiza,
Siishi na mhalifu, ako kwangu amenituma.
unasikiza, sikiza kwanza. Yeye amekutuma, si ndio?
Yes.
Umesema alisema caretaker alifunga kwake.
Abi aliniambia katika alifunga mlango.
So hii kifunguu ulipata wapi?
Kifunguu alinikabidhi yake, kukuja nimepata kifuli moja.
Kama caretaker
Nikamwambia kwako kujafungua, akaniambia niende tu nguo, mi naogo sina do.
Hata kama ni wewe, caretaker akifunga mlango anafunga na kifuli ya tena.
Si ndo nashindwa.
Anafungana na kifuli zake. Sasa mi nimekuja nimepata kifuli moja nikashindwa rada ni gani, sikabidi nifungue niingie nimkabidhi nguo.
Mama ni mkora bana.
Haujamuuliza mbona hujapata kifuli mbili?
Sasa acha tuchangamkie huyu mama atuambie mahali.
Ai, sikumuuliza, mimi nimefungua tu mlango juu ya mimi niko kwa shughuli zangu pia mimi.
Toka, toka.
Ngojeni, ngojeni kwanza.
Toka.
Natoka naenda wapi?
Najua lazima tu nini tumuulize huyu maswali, tumjue huyu kweli.
Huyu anatudanganya, afisa huyu anatudanganya.
Alafu mimi nachoma huku.
Wewe usichome nyumba kwanza.
Anajua tuko ndani kwanza. Ngoja kwanza tuko ndani, tuko ndani. Unajua penye mama yako, unajua chenye huyu mama anafanya.
Si mimi sijui.
Kama ni rafiki yako, how comes ukuje kwa hii nyumba akupea hadi key na hujui chenye inaendelea?
Hapa huwa naishi.
Kitu moja nimekuuliza, haujajiuliza.
Unaishi wapi wewe?
Hebu Eric, hebu Eric.
Naishi tu hapa Kariobangi, Eric.
Na unakuja kufanya nini kwa nyumba yetu?
Si nimekuja kuchukulia mamako nguo kwanza, unaniuliza swali gani? Uliruka madhako, si mokoro wako tena.
Wewe acha kunichezea wewe.
Sikuchezei.
Sasa mtulie, mi kuna maswali nauliza. Wewe umepata kifunguo, umepewa, ukakuja ukapata kufuli moja, si mbili.
Nimepata moja ndio hii nimeibeba kwa mkono.
Wakati hata wewe au kujiuliza ya kwamba hii kifuli ni moja na mwenye amekutuma amekwambia imefu.
Nimempigia na simu yangu akaniambia we fungua tu uingie unikabidhi nguo kama tatu, ndio hii naekea wewe kwa suitcase niende nao kwangu achange.
Hizi sasa ni nguo tatu.
Hizi ni nguo tatu, hizo ni nguo tatu.
Sasa hata kama ni wewe, hii ni nguo tatu ya kuchange kweli?
Sasa si mimi ameniambia tu, amenipatia for
Hizi ni nguo tatu.
Hii ni suitcase mzima.
example, leta hii nguo, leta hii nguo, leta hii nguo, hata amenituma hii kitenge. Anataka kuenda.
Si ndio hii? Kwanza hii ndio nguo ya mwisho.
Sasa mimi nitafanya nini? Si mimi nampelekea.
Afisa, kwanza hii ndio nguo ya mwisho alivaa wakati tulimpelekanga ndani alafu akachiliwa alafu akapotea. Hii ndio nguo ya mwisho alivaa.
Hii.
Mlimpeleka wapi?
Hii.
Alisindani.
Na mtu mkipeleka ndani atawachiliwa aje?
Sasa tunashindwa
Si serikali anafanya kazi yake.
mbona aliwachiliwa na alafu sasa hii nguo tunaipata hapa.
Mbona una act kama hujui chochote?
Sasa
Mimi sijui.
unaona wewe, sikiza, sikiza.
Yaani rafiki yangu, it is my friend.
Huyu mama anajua.
Ni kama najua kitu raha.
Huyu mama anatuficha kitu.
Unajua kitu moja, amesema nguo tatu. Nguo tatu amekuja akajaza suitcase.
Na
Huyu ni mwenye anahama.
nikuulize vile alikutuma, ulimuuliza kwa nini anakutuma kwake na ni kwake si kwako?
Aliniambia anaogopa ajalipa rent 4 months hawezi kuja, anaogopa agent.
Haja
Sasa anakutuma aje, unamchuaje nguo zake?
na wewe sasa uogopi agent wake?
Afisa, si wache tuache tumalizane na huyo mama hapa.
Unajua saa hii nikiwa hapa kuna vitu ambayo huwezi fanya.
Ah ah. Huyu hataki kusema ukweli. Ama no,
Sasa mnataka niambie
Anafanya
no.
Sasa
ukweli gani?
Ah ah,
tuachie tu huyu tu.
Mnataka
atupeleke no,
Na
Sasa tuachie tu
mniambie ukweli gani sasa?
no, no.
tudili naye, wacha tudili naye.
siwezi.
Atupeleke kwa huyo mama, tupeleke kwa huyo mama.
Yeye tu atajitolea saa hii atupeleke chinjo hii paka.
Bag ndio hii napaka.
Afisa, wacha tu tumguze kidogo, kidogo tu. Tumguze tu kidogo.
Unajua sasa nikiwa hapa, najua hata mkikusa itakuwa kesi ingine. Yeye akifika kama hata ni kuwekwa ndani huyu, kama mkipata mmempika nini nini atawachiliwa tu.
Ah, hapana, hapana afisa.
So eri yeye aende hivi venye ako, msimkuse. Akifika huko, kitu ya kwanza, unajua kuna ile kitu inaitwa human right. Ako na right hata kama ni mhalifu.
Lakini
So hiyo right lazima apewe.
Sasa mnataka kuenda hadi kwangu, mnaenda kutafuta huyu.
So hasira zenu, mama tulia. Unaona sasa? Huyu kama huyo mama uko na yeye, utuambie.
Ako kwangu, siwezi kataa. Ako kwangu, nimemwacha huko kama naoga.
Unajua biashara yenyewe mama anafanya, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja, msimchape, msimpatie
Unajua biashara yenyewe mama anafanya.
Mimi sijui biashara gani anafanya.
kichwa.
Mimi najua naishi kwake.
Sasa tupeleke kwako penye umemweka.
mngetuacha tu kidogo tumchangamkie kidogo tu. Kidogo tu.
Na ngoja,
Tumsalimie.
Tumsalimie tu kidogo tu tafadhali.
ngoja.
Afande, unajua hao watu
Msifanye haraka
Mimi haja
hafai kubembelezwa.
tafadhali.
yangu, sikia, mimi haja yangu ni huyo mama. Huyo mwenye anaitwa auntie yangu huyo nataka tumalizane na yeye.
Najua, sikiza. At least unaona, at least mmepata huyu. Ameconfirm ya kwamba yule mnasema ati mama Sifuna ako kwake.
Eh, mama Sifuna.
Mimi namjua kama Mama Eric, si Mama Sifuna.
Sawa. Sawa, utamjua hiyo.
Sasa si unawajua sasa, si umesikia jina anajiita nani? Na kwamba ni rafiki yako. Unajuanga biashara anafanyanga?
Mimi sijui
Hii urafiki yenu ilianza lini?
vile bwanake aliaga.
Kutoka hapo tu mmejuana hivi haujui.
Ni hivyo tu ndio tulijuana na tukazoeana.
Haujui ni kazi gani anafanya.
Mimi sijui anafanya kazi gani, sina rada.
Na kwako amekaa siku ngapi?
Au karibu na wiki 2.
Wewe unaficha mhalifu aje?
Ngoja. Amekaa wiki 2.
Si ndio?
Kila.
Ukikaa na yeye, communication za simu zake zinakuwa aje?
Ana receiving simu zake nje.
Tuna waste time bana.
Nikiwa kwa bedroom yangu, either kuje sitting room ama ingie bedroom a receive.
So hajai receive ukiwa hapo.
Hajai receive simu nikiwa na yeye.
Na wewe tu umekaa tu hapo uko confident ya kwamba uko na rafiki yako.
Sasa simu ya mtu nitashughulika nayo aje? Si simu ya mtu ni yake, simu ni private. Hiyo ni yake, siwezi ingilia.
Lakini unafaa ujue huyu mtu mko na yeye tabia zake ni gani.
Hiyo naye sikushughulika ofisa.
Unajua marafiki ndio wenye wanakula watu. Unaona? Kikulacho ki nguoni mwako.
Bana, mimi nasikia kupiga.
Chenye inakukula iko kwa nguo yako. Sasa unaona umeweka mhalifu 2 weeks.
Tupeleke kwa nyumba yako.
Pole pole na msiniharas.
Tupeleke kwa nyumba yako. Unajua biashara yenyewe mama anafanya.
Mimi sijui.
Unajua ngoja.
Sasa hapo tunaenda tu pole pole ndio tuelewane.
Unajua wazazi wangapi wanalia saizi? Unajua wazazi wangapi wanalia saizi juu yake?
Mimi sina rada, labda mniambie.
Anyway, wacha nikwambie ule mama anadeal na
Shika njia.
Mimi nasikia tu kupiga huyu mama rafu bwana.
kesi mbaya sana, human trafficking. Yeye ndio anapoteza watoto wenyewe hapa.
Na unaishi naye kwa nyumba yako.
Imagine.
Umewahi watoto wakipotea kwa hii area?
Watoto nao wanapoteanga, lakini sina rada kama ni yeye. Sijui.
Uliwahi jiuliza inaenda wapi?
Si lazima ujiulize swali, mtoto wenyewe akipotea si unajua ni kera.
Sasa unaona saa hii uko na yeye kwa nyumba na yako akipotea, uliwahi jiuliza hiyo swali?
Uko na watoto?
Alafu unaishi na mhalifu.
Niko nao.
Alafu
Sasa. Yes, hao ndio next.
Na tuseme saa hii uko hapa
tupeleke saa hii.
Twende.
kwake na kwako huko anafanya deal zake za kupotezea watoto, utafanya nini?
Wako akipotea.
Wako akipotea saa hii utasema nini?
Haujui kama wako ndio anapangiwa. Twende tuonyeshe kwa huyo mama.
Fuata njia, fuata njia.
Na alikwambia ati nilimkana kwa nini?
Hizi nguo naacha hapa.
Alikwambia?
Mimi aliniambia wewe nilisikia tu uliruka mama yako. Mimi sikujua ngori ni nini.
Au kuambia hata sababu?
Hakuniambia. Nilimuuliza, aliniambia ataniambia. Until now hajaniambia anything.
Kama huyo ni mtoto wake na alikuwa
Na anamkana.
Anamkana.
anataka kuuza. Na alikuwa anataka kuuza mtoto wake. Sembuse mtoto wako.
Hebu msiseme hivyo.
Wako kwa hebu tupeleke place tunaenda.
Peleke kwenye
So unasikia sasa uko na mhalifu.
Msiseme hivyo, rudisha hiyo nguo.
Peleke
So hata hakuna kujifunza.
Tembea, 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 tembea.
Usijaribu hata kuchukua hiyo bag.
Hakuna nguo
Tembea.
asichukue ibagi.
Weka hapo, tunaenda.
inabebwa hapa.
Hiyo nguo rudisha huko basi.
Twende.
Twende twende twende.
Kwanza Rafi, nyie endeni, mimi nataka kuchoma hizi manguo.
Ah ah, usichome.
Ah ah.
Ngoja twende huyo mama tukimpata tunachoma.
Hii ni crime scene. Unaona huku ni crime scene sasa.
Afisa, no, afisa.
Eh?
Mimi mwenye nataka ni huyo anti yangu. Mimi nikimpata namaliza.
Unajua mkichoma
Hakuna hakuna
Mngeniacha tu nichome hii nyumba bwana.
mtakosa evidence. So tuende kwanza.
hakuna.
Na usijaribu kutoroka. Unajua ile hasira niko nayo wewe.
Mimi niko mbele, mimi niko mbele.
Funga, funga, funga. Funga hiyo mlango.
Alafu ngoja kwanza. Ile hasira niko nayo bwana.
Ukimaliza kufunga ulete hizo.
Funga ulete
Kuna mtu anaenda
Nasikia tu sikubeba mafuta ya bure bwana. Hata simefanya kazi.
Alafu unajua anaweza kama ametumana pia.
Sikubeba mafuta ya bure bwana.
Ha?
Nasikia tu kuchoma mtu, nasikia tu kupiga mtu, nasikia kuua.
Usidhani ni salad, anasema ni salad.
Sisi sasa hii mafuta bwana, hii mafuta.
Angalia tu nimefunga mlango.
Peana kifungu, peana kifungu.
Nimeshapatia ofisa.
Sawa.
Na nyinyi mko sure huyu mama anafanya ulanguzi ya watoto?
Ndio ni kweli. Wewe tupeleke, wewe tupeleke.
Lakini taratibu.
Kuna cha taratibu hapa na usijaribu kutoroka. Nakwambia ukitoroka ile mawe utakula ya kichwa.
Hapa sitoroki, hapa tunaenda tu polepole, juu huku ni kwangu sasa.
Kuna giza.
Ukijaribu kutoroka, mimi nakuchoma.
Hizi machuo mnaitanga machuo,
Unaona venye mimi nakaa.
Huku ndio naishi, si eti tunakaa. Sasa tuende tu taratibu.
Sawa, twende tu.
hata hamungejua ya kwamba ako huku.
Imagine. Wewe mama tumekutafuta bana. 2 weeks haonekani.
Kulingana
Sasa mgeni akikuja huwezi fukuza mgeni, utafukuza mgeni kiaje?
yeah.
Kazi yake ni kutumana tu watu wake, lakini
Watu wa gani?
hana bahati.
Watu wa gani anatumana?
Sasa nyumba nyingine ndio wamerudishwa. Wanafanya math saa hii.
Oh, by the way, nilimuona.
Hatufiki.
Tutafika tu, tutafika tu taratibu.
Huku ni mbali ya.
Shh, mtu asiongee.
Kwani ni jela? Huku si jela, huku bado ni kwako.
Utafanya aende.
Kwani unaharakisha unataka kutoroka?
Mimi Siharakishi, tunatembea tu pole pole.
Ndio huyu.
Uko wapi? Ndio huyu.
Simama hapo, simama hapo, simama.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kaa hapa.
Hapana.
Kaa hapo.
Ngoja kwanza.
Pole pole.
Kai.